Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kila moja watu wa Tanzania wanachama wa chama cha Chadema walikuwa wanasubiria kuona msimamo wa Godbless Lema, moja kati ya viongozi wenye nguvu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kwa sasa nafasi yake ambayo alikuwa ameiongoza kwa muda mrefu kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini ameshapumzika, lakini pia kila mmoja alikuwa akisubiria kuona je, atatangaza nia ya kugombea ubunge Arusha, lakini pia atamsapoti nani kwenye uchaguzi ujao, nafasi ya mwenyekiti Chadema kati ya makamu mwenyekiti Tundu Lissu na mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha Godbless Lema amemtaka mwenyekiti wa Chadema Taifa Mbowe apumzike kugombea nafasi ya mwenyekiti na amwachie makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama hicho. Akiongea jijini Dar es Salaam leo Januari 14 mwaka 2025, amesema mwenyekiti Mbowe amekuwa kwenye chama kwa miaka 30 na amekuwa kiongozi wetu kwa miaka 21. Mwenyekiti ni ndugu yangu, ni kaka yangu, tunatoka wote Machame, lakini leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu nimekuja kuzungumza kwamba uchaguzi huu ambao unafanyika kesho kutwa anafanya uamuzi mgumu sana. Mbowe ni kaka yangu, lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Tundu Lissu afanye kazi ya mwenyekiti. Mbowe apumzike, apumzike. Na tunaposema apumzike hatumaanishi hana nguvu. Inawezekana uwezo wake wa kuongoza umefika mwisho bila yeye kujua. Kuna wakati kwenye hizi kazi unaona mivurugano, hata mimi niliona pale Arusha, hata kama mengine inachangiwa na watu wa nje, lakini niliona nikasema nililazimika kugombea ili nishinde, itabidi nifungie watu kwenye madhara. Nikatangaza sitogombea mwenyekiti wa kanda na sijagombea. Ukaja uchaguzi wa kanda, niliona pia minyukano, sikugombea. Sasa nimekuja kumwambia mwenyekiti haya majibizano mitandaoni na minyukano, nafahamu katiba inamruhusu kuendelea, lakini kwa sasa watu wamepatikana wanataka nafasi yake na huwezi kumtilia mashaka Tundu Lissu ambaye amekuwa makamu mwenyekiti, mnazimu mkuu wa chama, mwanasheria mkuu wa chama na kadhalika. Usipomwamini makamu wako kumwachia chama, unataka kumwachia nani? Lakini pia ametangaza kuto kugombea ubunge Arusha. Ni Godbless Lema ambaye amesema anafanya maamuzi magumu rasmi na amesema anamfanyia kampeni Tundu Lissu na kubwa kumtaka Freeman Mbowe kupumzika na kumwachia nafasi Tundu Lissu. Amezungumza hayo leo na wanahabari jijini Dar es Salaam ya kwamba anamfanyia kampeni Tundu Lissu. Watu mbalimbali wametoa maoni yao huko mitandaoni. Imekuwa ni habari kubwa mno Mbowe kumtaka tunasema Godbless Lema kumrazi kumtaka Freeman Mbowe kupumzika na kumwachia nafasi Tundu Lissu. Huyu wa kwanza anasema hii ni mipango, yani waonekane kama wanapishana, kisha baadaye Mbowe aseme hagombei, anamwachia Lissu. Kitaalamu tayari chama kimeshafanya matangazo na kuzungumziwa vya kutosha. Mwingine anasema Godbless Lema maana ameomba Freeman awe free kuachia ngazi. Lakini pia mwingine anasema kwamba ukabila ukanda, kwani hadi mtaje makabila yenu. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mbowe ashtuke tu hatakiwi. Lakini pia mwingine anasema kwamba mpaka sasa Lissu 3 Mbowe 0 ni dakika ya 89. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwa sasa Chadema anamhitaji sana Lissu kuliko Mbowe aka Museveni. Mwingine anasema kwamba kauli hii ya Lema na tangaza kurudi tena Chadema leo. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu mwamba haaminiki hata kidogo, alishawahi kushinda ubunge na akauza kwa Felix Mrema. Mwingine anasema kwamba kwani uchaguzi wa chama ni lini? Tumechoka kusikiliza hadithi hizi, sisi tunataka kuona nani anakuwa mwenyekiti Chadema. Lakini pia mwingine anasema kwamba Godbless Lema, kwa nini hukumshauri mapema kabla hajachukua fomu? Maana kuomba pumzike wakati kesho kutwa tunaenda kwenye uchaguzi inasaidia nini? Lakini pia mwingine anasema kwamba kikubwa wasiuane Lakini pia mwingine anasema mimi natabiri matokeo ya uchaguzi, mwenyekiti ni Tundu Lissu, makamu ni John Heche, katibu ni Lema. Sina shaka na hii timu kabisa. Wasiwasi wangu ni what next kwa Chadema ikiwa Mbowe atalazimisha kushinda. Lakini pia mwingine anasema kwamba hongera sana Lema, wewe ni mwanaume jasiri. Wangapi hujificha kwa wakubwa kwa kutokusema ukweli na haki. Kimsingi Mbowe ni kiongozi makini, lakini kwa muda huu na CCM ni Lissu ni chaguo bora kwa wanachadema. Yaani Lissu ni chaguo bora kwa wanachadema. Mwingine anasema kwamba mimi sielewi kwa nini hawa watu wanatumia nguvu sana kumzonga Mbowe apumzike. Kwani kwa nini wasipige kura kama kawaida? Kama hawamtaki automatically atashindwa uchaguzi, ila kama watu watamchagua tena atapumzikaje sasa? Demokrasia inamruhusu kugombea tena. Nadhani sera za huyo Lissu ni sera ambazo kila mmoja pia anatamani kujua nini ambacho kinaendelea. Kwa habari zaidi endelea kukaa karibu nasi, lakini kubwa zaidi ni kusii kwa taarifa mbalimbali, kaa karibu nasi.